Moja kati ya trending videos huko Instagram ni swala zima la Rayvanny pamoja na mpenzi wake, namzungumzia mama watoto wake official Fahyma, kuweza kutangaza mambo ambayo yamekuwa yakiwashangaza mashabiki mbalimbali, na si jambo lingine bali ni jambo la ndoa. Hii imekuwa ni kama topic ambayo ina trendi kwa sababu Rayvanny ameweza kuahidi mara nyingi kwamba atamuoa Fahyma, lakini tukaona siku zinazidi kupamba moto ama siku yanazidi kwenda na bado hatukuona ule utaratibu ukiendelea kufanyika. Sasa siku ya leo Vanny Boy kupitia Instagram page yake ameweza kuposti picha akiwa na familia yake na kuandika caption ndefu ambayo imewaacha midomo wazi mashabiki kuhusiana na swala zima la ndoa kati yake pamoja na Fahyma. So kabla sijakwambia kile ambacho kinaendelea kwa pamoja na kukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha kwamba umegusa maandishi mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto pamoja na matukio mbalimbali yanayoendelea kutrend kila siku. Yes, Harmonize tumemwona akiwa na Kajala na Rayvanny yuko na Fahyma, na kapo hizi mbili zimekuwa ziko moto kweli kweli sasa hivi. Tukizungumzia upande wake Rayvanny pamoja na Fahyma, sasa wanaonekana wameshakaa tayari kwa ajili ya kujiandaa na ndoa, jambo ambalo mashabiki wengi wameonesha kulifurahia. Ukiangalia upande wa comments, comments zimekuwa ni very positive, yani mashabiki wamekuwa wakiziongelea kwa hali iliyokuwa ya chanya zaidi, yani kila mmoja amekuwa akitamani kuona namna ambavyo mashabiki hawa wanaweza kufurahi kwa pamoja na Rayvanny pamoja na Fahyma. Of course ukizungumzia couples ambazo zina trend kweli kweli na watu wanazipenda sana, hii couple ya kwake Rayvanny pamoja na Fahyma. Sasa Mange Kimambi akiwa ni mojawapo ya wambea wa hapa nyumbani Tanzania, madada wa taifa, pia ameweza kufichua na kuongea kuhusiana na mipango ya Rayvanny na Fahyma. Akaongea kwamba Rayvanny tayari amekwisha peleka barua ya posa nyumbani kwa kina Fahyma, na kinachofuata ni Rayvanny pamoja na Fahyma kuweza kukubaliana katika masuala mazima ya dini, sababu najua Rayvanny ni upande wa pili Mkristo na Fahyma ni upande wa Uislamu. So nini ambacho kitaendelea hapa napo gumzo lipo, sababu hatujajua aidha watafunga ndoa za bomani ama ni ndoa ipi, kwa sababu walishakuwa na mtoto mmoja hawa na kila mmoja amesimama katika upande wake katika kuhakikisha kwamba anapata zile stahiki zake. So hayo ndio ambayo Mange Kimambi ameweza kuongea na ameweza kuweka wazi kwamba safari hii Rayvanny hatanii kama mwanzoni. Mwanzo Rayvanny alikuwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, lakini hivi sasa Vanny Boy ameamua na anataka kumuoa mama watoto wake Fahyma, sababu ana mtoto tayari na mtoto anahitaji malezi bora ya baba na mama. So wakishajiweka kwenye masuala mazima ya ukaribu, hasa ndoa huwa inakutanisha watu kwa pamoja.